Waambie watu ukweli, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli. Nikija nikawaambia mimi nitakuja hapa jamani, kesho jipangeni, twendeni kule tukaanze kuchimba msingi na kujenga, nitakuwa mi wahovyo, ninawasumbua bure, ninawapa matumaini hewa na siwezi kubadilisha ukweli. Sheria lazima ibaki kuwa sheria, na tunapotaka kubadilisha sheria twende kwenye mchakato wa kubadilisha nini? Sheria. Hapo vipi? Sasa mimi katibu mkuu nije hapa niwape matumaini, jamani nisikilizeni, kesho nitaingiza mita 800. Mimi imani yangu kama kuna watu waliingia wakajenga huko wakaishi huko, serikali iangalie namna ya kuwasaidia watoke wapate mahali pa kwenda kuishi. Huo ni msimamo wangu. Na kuangalia huo utaratibu, sio kuangalia utaratibu wa kuwasindikiza hivi bure bure, waangalie utaratibu wa kuwafanya wakitoka pale wawe na uwezo wa kuanza maisha mahali pengine. Na taarifa nilizonazo, mawaziri 7 walikuja hapa, 7 au 8 walikuja hapa wakakaa wakajadili na ninyi wananchi kuhusu huo mpaka. Kama hakupo kuna kutoridhika, sasa ni jambo linalohitaji majadiliano ya kina, lakini kwa uhalisia mpaka serikali imetuma mawaziri 7 8, maana kwanza inawathamini na inajua kwamba nyinyi ni muhimu. Kweli si kweli? Kuwatoa mawaziri 8 wa wizara tofauti wafunge safari waje hapa wakae na wananchi wa Kinyasi, waende wakae na wengine na wengine kujadili jambo hilo, maana yake kuna thamani kubwa inayotolewa na serikali kwenu. Sasa kwa thamani ile ile na mimi ninaenda kwenda kujifunza zaidi, nilione likoje, tutafute njia ya win-win au ya kutengeneza furaha kwa wote kwa pamoja. CCM oye! CCM oye!
ST Bongo, nyumbani kwanza.